Aha, Captain umesalimiwa?
Alafu mwambie
Nimesalimika sana.
Ehe.
hakuna mwanaume nini mwaminifu.
Mwambie anasikiza.
Kama jamaa bodaboda ni mwaminifu kwa abiria, unasikia?
Naam.
Kwa mke wake lazima na chiti. Huwezi kuwa mwaminifu kwa kila kitu.
Ehe.
Sasa alafu kwa hiyo mada sasa unasema penzi wala mahaba, huo ni utoto,
Ehe. Huo ni utoto, si ndio?
huo ni utoto.
Captain anasema kwamba ni vizuri, haya ndo mapenzi.
Sasa just imagine, kwa mfano umeoa mwanamke anakula ugoro, ameamka asubuhi amebandika ugoro wake pale akasikizia, akamtoa akaa sasa amekuja kunywa chai,
Ehe. Ehe. Ehe.
alafu
Ehe.
aeke chai ndio anasukutua sasa hiyo ugoro, alafu ndio akunyweshe wewe. Jaribu kuvuta hiyo picha.
Akili kichwani.
Mambo vitu vingine vya yaani vya kaangalia tu, huu ni utoto.
Na nikuulize Samuel.
Niambie,
Umesema kwamba hakuna mtu ambaye ni mwaminifu.
hakuna
Samuel Fox ni mwaminifu?
eh?
Samuel Fox ni mwaminifu?
Mimi mwaminifu,
Lakini umetoka kusema kwamba hakuna mtu mwaminifu.
mimi mwaminifu kwa mambo yangu yenyewe, lakini sio kwa kila mtu.
Ah, si kwa kila mtu.
Hapana, hakuna mtu anaweza kuwa mwaminifu kwa kila mtu.
Kwa hivyo pia na wewe unakuwaga mwongo kwa njia moja ama nyingine.
Lazima labda kama ni mtu amekuja hapa anataka mboga, nikaona ile kilo jatosha kamili, tamwambia imetosha na jatosha uso mwaminifu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Sasa unaona, lazima kuna mahali utacheza mistake ya kuondoa kwa uaminifu.
Okay.
Yesu mwenyewe kwa mwaminifu, lakini alikana akauliwa sababu alionyeshana ni msaliti. Sasa unaona
Kweli kabisa.
hapo na kuonyesha hakuna mtu mwaminifu.
Asante.
Safi, alafu ngoja tapanda hewani baadaye kuambia kitu nini, kuna sura nyingine pia huyo mtu atumia akili.
Haya, sawa. Tunasubiria.
Sawa.
Tuko na captain hapa.